Ukiangalia katika hiki kinachoendelea, tahadhari yangu ni moja tu. Sitaki kusikia au sitegemei kuona malalamiko tena msimu ujao. Wakati tumekubaliana kwamba umeenda kuleta wachezaji ambao wachezaji wenzao wanajifunza kutamka majina yao. Rushan, si Rushan, si Rushan. Hivyo endeleeni hivyo hivyo. Tunataka wachezaji ambao ni bora ili kukomesha malalamiko kwamba GSM anaharibu ligi yetu. Sawa? Wewe ogelea, tekenyaneni kwenye swimming pool huko, mkija mkishona huku GSM anaharibu ligi. Limenisikitisha sana. Leo hii watu hawako serious na kazi. Wanaogelea tu, ni moja kati ya sehemu ya mazoezi program, lakini nataka iwe program kweli. Baadaye sio anaanza kuja malalamiko hapa tena. GSM anaharibu ligi, GSM anaharibu ligi. Jamani, sajilini. Sajilini. Leo unakuja kuangalia Young Africans wamefanya usajili, naambieni leo kweli. Young Africans wamefanya usajili, Young Africa wamefanya usajili. Narudia, Young Africans wamefanya usajili. Na yaona malalamiko muda wowote kuanzia sasa. Yanga wamefanya usajili vibaya mno. Tazama timu ya taifa inavyoshine kule. Wayanga wako wangapi? Alafu kuna wengine huku wanapasha KMC muda wote. Hivi unategemea itakuwa ni Yanga aina gani? Leo uje ulete visingizio kwamba hii Yanga GSM anaharibu kweli ligi yetu. Kasajili mnondo za maana, lete hapa kompiti naye. Nenda kasajili.